Hapa ni barabara ya Shauri Moyo, ambapo leo mtembezi katika matembezi yangu nimepita kuona kando kando mwa majengo haya kuna bomba kubwa kabisa la maji taka, ambalo bomba la DAWASA hili la maji taka linavuja mithili ya chemchemi ambayo iko bondeni, hali ambayo inahatarisha afya za watumiaji katika eneo hili. Barabara hii ni moja ya barabara kubwa yenye viunganishi vikubwa sana, na hapa unaweza kuuliza mamlaka ziko wapi? DAWASA wanafanya nini mpaka hali hii ambayo inaonekana iko hapa zaidi ya wiki, bomba hili likiwa limevuja katika mradi huu mpya wa barabara ya ujenzi, barabara mpya ambayo inajengwa katika barabara ya Shauri Moyo kutokea Karume kuelekea Kariakoo, kando kando mwa shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, na kule kama unavyoona ndo Kariakoo. Lakini inaonekana imekuwa hadha kubwa na kero kiasi kwamba sasa watu wameamua kuzungushia mawe na nini. Sio chemchemu hii, mpenzi mtazamaji, hii ni bomba la maji taka la DAWASA, sio chemchemi kama mnavyosema, ni katika eneo hili la Shauri Moyo. Lakini hapa tuwauliza majirani wanakwambia nini?
Mimi naitwa Badi na ni mmoja ya wahusika wa maduka jirani na hadha hii. Tatizo limetokea tangu tarehe 9 mwezi wa 12. Kwa hiyo mpaka sasa inakaribia mwezi. Tumetoa taarifa serikali ya mtaa, lakini hatujapata suluhisho mpaka sasa hatujapata. Na hata hivi unavyoona hapa chini, sisi ndo tulidhibiti haya maji yasije huku madukani, kwa sababu ilivyotibuka haya maji yalikuwa yanakuja madukani. Kwa hiyo tukadhibiti ili yaelekee kwenye chemba ambazo zimejengwa, chemba mpya zilizojengwa na barabara ya mwendokasi. Lakini mpaka sasa hatujapata utekelezaji wowote kutoka kwenye serikali kwamba watakuja kuziba, kwa sababu hii ni chemba kubwa, na hii chemba iko hapa na hapa jirani, kama baada ya hatua 5 tuko na chemba nyingine kubwa kama hii. Kwa maana hiyo imefumuka hapa, inamaanisha sio mbali tangu ilipoziba na hapa, ndio maana imefumukia hapa.
Binafsi naitwa Romeo. Huu ni mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, karibia na shule ya Uhuru Mchanganyiko Benjamin Mkapa. Hii adha imejitokeza baada ya kumaliza ujenzi mwendo kasi. Wakati wanajaza pavement, barabara imefumuka, chemba zimefumua. Tumewapa taarifa wajenzi wahusika wa BRT, lakini hawajafanya show up. Hii sasa inaenda almost mwezi. Hapa nadhani kinachoendelea ni kupata magonjwa ambukizi. Hapa pana shule, huku kuna wafanyabiashara, tunahangaika ni muda wote huyu brother, tunaacha biashara tunazibua yani. Hapo ukiacha dakika 2 maji yanatiririka tena yanaenda, ndio biashara iliyopo. Taarifa tumempa mwenyekiti wa serikali za mitaa, anajua, na hawa wajenzi wa mradi huu wa BRT taarifa wanayo, na hadha hii wanaiona, kwa sababu wameshasimama kutengeneza hizi pavement kwa sababu ya adha hii hapa.
Nipo katika mtaa wa Lindi na Shauri Moyo. Licha ya kuwa Dar es Salaam kutajwa kuwa na shida kubwa ya maji safi na salama, lakini bado inaonekana tatizo la mafuriko ya maji taka ni kubwa katikati ya jiji. Hapa katika mtaa wa Lindi na Shauri Moyo tumekuta chemba kubwa ya maji taka ambayo imefumuka na sasa ina takribani mwezi kwa mujibu wa mashuhuda. Wakazi wa eneo hili wanasema pamoja na wafanyabiashara, chemba hii imetibuka kwa takribani mwezi mzima sasa, huku mjenzi wa mradi huu wa BRT akiwa haonekani, pamoja watu wa maji safi na maji taka DAWASA hawaonekani. Uchafu huu unaweza kuhatarisha mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu na kuharisha kwa wakazi wa eneo hili.